Mtazamaji, katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka ERASTOBE Food Product. Ya siku ya leo nimekuletea mchanganyiko au vitu vya aina mbili ambavyo ukivichanganya kwa pamoja basi unaweza ukapata matokeo mazuri sana na ukaimarisha afya yako. Ya, lakini kama utaongezea parsley, kama inavyoonekana hii ndio parsley, basi itakuwa na nguvu zaidi. Ya, hii ni eggplants au bilinganya. Unaweza kula. Hapa tumesafisha vizuri kabisa. Bilinganya kama inavyoonekana. Sasa leo naenda kukuelekeza mchanganyiko wa hivi vitu vitatu katika kupambana na matatizo ya figo pamoja na moyo. Ya. Ukichukua parsley kwa sababu ni alkaline pure, ukachanganya na chayote kama inavyoonekana, hii ndio chayote, ukachanganya na eggplants au bilinganya, vyote kwa pamoja unavikatakata kama vilivyo vidogo vidogo, alafu unaviosha kwa kutumia maji ya moto yaliyowekwa vinegar. Umeona? Baada ya hapo unaweza ukaweka kwenye blender ukablend, ukasaga. Lakini wakati wa kuviosha uache kwenye maji kidogo ili viweze kukaa kama dakika 10 ndio utoe kwenye maji, maji yakiwa ya moto moto. Alafu saga, blend, na utatumia maji yaliyokamuliwa limao kusagia huu mchanganyiko wa hivi vitu vitatu, yani bilinganya, chayote pamoja na parsley. Unapata juisi yako moja nzuri. Ukipata hiyo juisi unaweza ukachuja, sio mbaya. Baada ya hapo inatakiwa upate glasi moja asubuhi na jioni ndani ya siku 15. Unaenda kusafisha figo, lakini pia unaenda kusaidia moyo. Huyu jamani ni nzuri sana kwa moyo, chayote ni nzuri sana kwa pressure, sijui moyo kutanuka, mapigo ya moyo kwenda kasi au kielele cha moyo tunaita heart palpitation, zote inafanya vizuri. Vitu vitatu ambavyo vina uwezo wa kusafisha figo yako vizuri na kuondoa asidi katika mwili wako, lakini pia zinaenda kusaidia pressure au matatizo yote ya moyo kukaa vizuri. Penda kutumia mchanganyiko huu kama juisi, itakusaidia. Na kama utakuwa hujaelewa sehemu, basi usikose kunitafuta ili niweze kukuelekeza vizuri zaidi. Ya, nikushukuru tu kwa kuchukua muda wako kufuatilia video hii mwanzo mwisho. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Tumia mchanganyiko huu uone maajabu yake. Asanteni sana na tukutane katika video nyingine.